Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi ash-shurafa wa ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra ad-dahirin. Allahumma inna nas'aluka ya Rabbi ilman ya Rabbi. Allahumma inna nas'aluka fahman. Allahumma inna nas'aluka khairat fi hadhihi sana. Nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah taqabbal minna bijudika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa fursa na uhai na uzima na afya na nguvu mpaka tukadirikana katika mwaka mwingine, mwaka wa 1442 Hijiria. Hii ni neema ambayo kwamba si wote wamepewa neema kama hii. Wengi wametamani kuona mwaka kama huu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ameshawakadiria kabla wao hawajaja duniani kwamba huu mwaka si mwaka wao. Huu mwaka wa hijra ambao kwamba ni hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna umuhimu sana kwenye tarehe mpaka wakaamua waache tarehe ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawata tarehe ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kuanza tarehe baada ya kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwenye hijra ndio kwenye kila kitu. Hijra ni ahwali, kutoka hali kwenda hali. Kupatikana hijra ndo kumeweza kupatikana fathi, kupatikana hijra ndo kumeweza kupatikana furaha, kupatikana hijra ndo kumeweza kuenea Uislamu dunia mzima, kupatikana hijra ndo kupatikana kutambulika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hijra haikukoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hijra ni yetu sisi sote. Kila mtu maadamu ameingia kwenye mwaka mwingine wa hijiria ni mwaka wake wa kugura kwa kila hali. Kuna kugura kibiashara, kuna kugura kitabia, kuna kugura kidini, kiahwali ya dini ikawa njema, kuna kugura kadhaa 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 kadhaa. Na kila ambapo kwamba tumelikosea ama tumeghafilika katika mwaka uliopita, basi ni wakati wake sasa sisi tunatakikana tugure, tuingie katika yaliokuwa mazuri, turekebishe yale yalotoka katika mwaka uliopita. Hii ndio hijra, ndio maana ikawekwa tarehe ya hijiria. Naam, mwaka uliopita tumepata kheri nyingi, furaha nyingi, saada, uzuri, na pia kuna mitihani mingi imepitia katika mwaka wa 1441. Miongoni mwa mitihani iliyokuweko katika mwaka huu ni wingi wa talaka. Katika mitihani tulopata katika mwaka uliopita, talaka zilikuwa nyingi. Sasa sisi ni lengo letu sasa tunatakikana ni wajibu tuketini chini tuangalie kuna nini, kumekoseka nini, kuna matatizo wapi, kuna shida wapi. Angalia Nabii Allah Musa alipokuwa amemwambia mwanae la abra hatta ablugha majma al-bahrain au amdhi hukuba, kwamba mimi hatupumziki mimi na wewe, nitakwenda ima nifike majma al-bahrain ama ipite hukuba, umri upite miaka mingi. Lakini Nabii Allah Musa alipoona mambo yamebadilika, amwambia mwanae atina ghadaana, yule mwanafunzi wake Yusha bin Nun amwambia atina ghadaana. Sasa mambo yalipobadilika, atina ghadaana, sasa tunataka ghada. Ghada hapa ni kitu cha kutia mdomoni. Kama lete fikra yako sasa, lete mawazo yako, lete chakula cha mwili na lete chakula cha roho. Laqad laqina min safarina hadha. Hii safari yetu sasa imekuwa si safari tena, imeanza kuwa na mzozo. Atina ghadaana, sema kijana. Hapa tunaonyesha kwamba ikitokea mambo yamebadilika, haitaki wazee tu, yataka watu wote wakae waangalie. Fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa itaka wale wajuaji, kuanzia wasomi mpaka washirika mpaka walooa mpaka waloolewa mpaka watoto mpaka wazee, wote ni wakae pamoja waangalie kuna matatizo gani katika talaka mpaka zimezidi. Ndio yule kijana akamwambia kwamba tulipokuwa kwenye Tuko kwenye sahara, mimi nilisahau samaki na hakuna alosaulisha ila shaitan, isipokuwa shaitan amenisaulisha an adhkura. Fatakhadha sabilahu fil bahri ajaba, akatukua yule samaki, yani akaondoka akatembea. Samaki amechoma, akainuka akaweza kutembea kwenye bahari, ni ajabu. Nabii Allah Musa amwambia dhalika ma kunna, hapo ndo tulikuwa tukutaka, hapo ambapo kwamba umeona maajabu, hapo ndo tukutaka. Nabii Allah Musa akarudi na mwanae, wakafuata fartadda ala atharihima qasasa, wakawa wao wawili wamezifuata zile athari, miguu yao waenda wafuata hapa hapa kasasa, wakishauriana. Ndio leo tumefika, tunataka kushauriana masaili kama haya, vijana, wazee, alooa na yule ambaye kwamba hajaoa. Haya ni mambo ya mujtamaa, ni yetu sote. Tuangalie tatizo liko wapi mpaka talaka zimezidi. Mwaka jana talaka zimekuwa nyingi, tufanye nini mpaka talaka zisiwe tena kama zilokuwa mwaka jana? Miongoni mwa sababu ambapo kwamba zikifuatiliwa zimekithirisha talaka, kama tulivyowafuata walooa na wale walowata na wale ambao kwamba wametia nia ya kuwata, wasubiri korona, wasubiri warudi masafarini, wasema ni kutaguliwa mke. Katika mambo ambayo kwamba husababisha talaka ni wakati umekaa nyumbani, mzazi akwambia mke wako ni fulani, ama mke ambiwe kwamba mume wako kuanzia leo ni mtu fulani. Hili la kutaguliwa mke, wingi wasema ndo chanzo cha talaka kuzidi katika mujtama. Je, ni kweli kwamba kutaguliwa mke ndo sababu ya watu kuwatana na talaka kuzidi? Kwa sababu la kushangaza, kuna watu wamejitagulia wenyewe wake, baadaye kukatokea mizozo na balwa na shida, wakaatana, wakarudi kwa wazazi, wakataguliwa wake, na baada ya kutaguliwa wake na wazazi, ndoa ikaendelea vizuri na hawakuatana. Alijitagulia mwenyewe, kukatokea talaka. Akitaguliwa talaka ikawa hakuna tena, ikawa ni kuishi vizuri. Sasa mushkili ni kweli ni kutaguliwa mke ama kuna mushkili pahali gani? Hakika hili jambo la kutagua na kutaguliwa si jambo geni katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya hakuyakandamiza wala hakuyapinga wala hakuwa ni mwenye kufanya radi, bali alitupa huria. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam harusi yake ya kwanza alitauliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa Mama Khadija ilikuwa ile ndoa ametaguliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua tarehe kwamba Mtume Muhammad ameenda kufanya kazi kwa biashara ya Nana Khadija. Baadaye alipoona faida mzuri na Mtume tabia yake na ukweli wake na baraka zake, Mama Khadija akapendelea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje awe mume wake. Na hapa naomba wenye kusikia hasa mabarobaro tutie akili hapa. Wingi wetu sasa ukwambia kama Mtume alimuoa Mama Khadija, basi na mimi nasubiri huyo Mama Khadija aje katika maisha yangu. Mjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni manager. Wakati akimuoa Mama Khadija, Mtume alikuwa ni manager wa kampuni na Mama Khadija ni bosi. Manager kumuoa bosi si aibu, lakini aibu wewe usokuwa na kazi. Aibu itakuja pale wewe barobaro hutaki kufanya kazi, wasubiri Mama Khadija aje kukuoa, halafu wamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa aibu kwake, alikuwa ni mtu yafanya kazi, ni mtu ambaye kwamba ameleta faida nyingi kwenye kampuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakutaguliwa na watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaguliwa mke na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha alitaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Zainab alitaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu aliposema falamma qadha Zaidun minha watara zawajnaka, kwamba Sayyidina Zaid alipomuata yule mke tulikuozesha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wa Zaid bin Harith alipomuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuoe. Je, ilikuwa ni aibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaguliwa mke? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufana na Khadija. Mtume Muhammad baada ya kufana na Khadija alitaguliwa mke baada ya kufana na Khadija. Baada ya kufana na Khadija, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaguliwa mke, akaambiwa basi waonaje tukakutafuta mtu ambaye kwamba ni kama Mama Khadija akakuoa, ukamuoa mkaishi. Na baada ya muda ndio Mwenyezi Mungu akamtagulia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha.
Hii ni kutuonesha kwamba jambo la kutaguliwa mke halikuwa ni sababu kwa kuharibika ndoa. Zingeharibika ndoa za manabii, ingeharibika ndoa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya hapo aliwatagulia na watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtagulia Sayyidina Zaid bin Harith na Mama Zainab. Baada ya kumwata ndo kumwoa yeye, lakini mwanzo yeye ndo alimtagulia Mama Zainab, Zaid bin Harith. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huyu huyu ambaye kwamba maswahaba walipomwona Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha amefikia umri wa sasa kuwa kwake kupata mume, wakawa waenda kuposa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akirudisha zile posa kwa maneno mazuri, mpaka maswahaba wakaanza kufikiria na kutia akili kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu amemwekea Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Maswahaba akaenda kumwambia Sayyidina Ali, hebu nenda kazungumze na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu wewe kumuoa Mama Fatima. Sayyidina Ali alipokwenda kuzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alikuwa ndio nia yake kumwozesha Sayyidatuna Fatima Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Na ndoa hiyo ndio ndoa iliyokuwa na baraka, iliyoleta kheri, iliyoleta ahlul bait waliojaa katika dunia na ilmu na futuhati na mashehe na wanazuoni, kwa kutaguliwa mke Sayyidina Ali radhiallahu anhu na kutaguliwa mume Sayyidatuna Fatima radhiallahu anhu. Nikisema haya haimaanishi kwamba kuanzia leo mimi nimekazia watu kwamba basi hakuna tena khiari, basi tusioe tena kwa khiari zetu, tusubiri kutaguliwa. La, hatujafikia conclusion, hatujafikia shida kujua ni nini. Kwanza tuangalie hizi hali zote mbili, kisha tujue tumekosea wapi, kwa nini wenye kutaguliwa huwata na wenye kujitagulia huwata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa huria mpaka akasema, fanki oeni ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa, katupa wawili wawili ukitaka, oeni watatu wanne, kama huwezi basi fawahida, oa mmoja. Hakusema fankihu ma taba au walidain, hakusema kwamba waoe wale ambao kwamba wamependeza kwa wazazi wawili. Hakusema kwamba alopenda mama, alopenda muoe yule alompenda mamako, muoe yule alompenda babako. Ma taba lakum, wale ambao kwamba mtapendezwa nao nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa huria wa mtu kwenda kumuoa amtakaye. Sasa hili la kupatiwa huria kumuoa umtakaye haimaanishi kwamba wewe utoke ukajitukulie tu mke. Hapa ndio hutokea mushkilati. Ukiangalia mujtamaa, familia ilikuwa ina furaha, mama akana mtoto wake wala vizuri wateka, lakini akishakuoa kumekuwa ni vita, hakusemezani tena. Mtoto amemwata mama, mama hasemi tena na mtoto, ndugu kwenye familia hakuna tena raha. Je, haya ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yayataka? Kumetokea nini katika nikaha? Badala ya kupatikana mawadda na rahma, kumekuwa sasa ni idha zulzilatil ardhu zilzalaha, kwamba mke akiletwa kwenye nyumba imekuwa sasa ameleta volkano pale. Sasa ni ardhi kutoa athqalaha, sasa yeye huzitoa zile alikiziweka kwenye mwili wake, mpaka watu husema malaha, kuna nini hapa? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Sasa mwanamke utaka kutoa habari zake kwamba mimi ndo mke mwenye nyumba. La, si haya, si haya. Ujue kwamba ule mke akiwa kwenye ile nyumba si mke wako peke yako. Yule mke unapomuoa humuoi kwamba utaishi naye peke yako. Yule mke ni muamalati umejenga. Hata kabla hatujafikiria kwa wazazi kumuoa mke, kwanza majirani pia wafaa wahusishwe. Ukaenda kwa jirani yako, mimi kuna mke nitakumleta kwenye nyumba kadhaa, fulana binti fulani, waonaje? Siku hizi utaona ameolewa mke akiingia kwenye nyumba, ile nyumba ilikuwa imetulia, imegeuka klabu sasa. Piga mangoma, masinema, fujo, kelele, hakuna raha tena kwenye wale majirani wote. Nani ameolewa? Msichana kutoka Shela ameingia Maweni, ametoka msichana kutoka Mombasa amekuja Malindi, basi ataka kuwajulisha watu wa Mombasa wa mapembeni ukaa vipi na Nyali. La, sababu ya ndoa haikuwa hii. Yule binti akija pale mwakuamiliana na watu wote. Wa kwanza yule mamako ndio mamake. Ikiwa mama hakuridhika na yule binti, atakuwaje mwanae? Yule mamako ndio mamake, na yule dadako ndio dadake, na yule babako ndio babake.
Ndio maana tukaambiwa tunapotagua tusijifikirie sisi, tuangalie na wale mama kwenye nyumba. Jua ule mke ukimuoa ni wako wa milele, ndio nia yetu. Hakuna dini ambayo Uislamu wetu haukuweka kwamba unapomuoa mke ni umuoe siku mbili tatu halafu muate. La kusikitisha, hata bwana harusi alioa leo ukimfuata kumwambia mashallah, natarajia ukae na mke wako miaka 70 60, atakwanga wewe unipeleka miaka 60, mimi hapa miaka miwili mitatu, basi nimeshakubadilisha CD, nimeweka CD nyingine. La, watu hawafikiri tena miaka 70, hawafikiri tena kuwa huyu mke nilomuoa wa milele, huyu mke ndo atakaa na mamangu. Ujue yule mke uliomleta kwenye nyumba ndio mke ambaye kwamba atakuwa akimwogesha mamako akizeeka, ndio mke ambaye kwamba atamlisha mamako. Waonaje ukamleta mke mkorofi kwenye nyumba ambaye kwamba wazazi hawakuridhika, hawakupendana na yeye, ukitoka kwenda kazini wajua atamfanya nini mamako? Ndo pale utaona mke humpiga mama, humsukuma mama, humburuta mama. Mama ukenda pale walia, akwambia mke wako amenitolea maneno. Mke akwambia basi tagua baina ya mama na mimi, wamtaka nani? Subhanallah. Wewe umekuja kwa juu barobaro amelishwa, hiyo sura hapo umeipata kwa sababu ya mamake. Angetaka angemkaruza karuza kuanzia azaliwe, angeharibu sura. Hashindi. Angetaka angemua mpaka kufikia hapo alipofikia. Sasa wataka kutaguliza baina ya mama na baina ya wewe, nani kwamba bora ataguliwe? Yule mzazi atakana awe ndio kipaumbele katika mujtama. Unapotaka kuoa, angalia mzazi wako yampenda msichana aina gani. Kabla hujaoa mwangalie mzazi wako ampenda msichana gani, wa tabia gani, wa heshima gani. Ukimwona mzazi wako akwambia fulani simtaki, wala sisemi haya kwamba naunga upande wa wazazi, lakini wazazi wajuana, wanawake wao kwa wao wajuana. Aiza kwa ule binti amemwona kwenye kesha fulani anavoteza, mpaka akikwambia kwamba fulana simtaki, ujue kumetokea mambo. Wanawake wana habari zao wao kwa wao, sisi wenyewe hatuzijui. Ndio maana hata tukaambiwa katika Uislamu, unapotaka kuoa mke, ile mataba lakum, si kwa uende ukamwangalie, umpende, ulale naye, uishi naye. La, mataba lakum ni kumuulizia. Waweza mtu kwa mamako, umati yewe amati, yewe mamangu, nataka kukupa kazi mimi, kuna binti fulani mimi nimesikia yuko hivi na hivi, hebu kaniangalilie ni kweli tabia yake ikoje, umempenda yeye mwenyewe akaaje, heshima yake iko vipi? Je, haheshimu wazazi wake? Kama binti haheshimu wazazi wake, atakuja kuheshimu wazazi wako? Ikiwa binti haheshimu ndugu zake, basi usitarajie kwamba atakuja kuheshimu ndugu zako. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa hutuambia kwamba tukitaka kuoa tuangalie mwanamke huolewa kwa mambo manne. Tuangalie kwanza mali. Tabaan, angalia mali. Rubama wewe ni ustadhi, huna kazi, korona hizi zimefungwa, hakuna kitu, lakini ungekuwa una mke wa benki kule, ungekuwa sasa mwenyewe huna shida, darsa hutoka vizuri misikitini, mashallah, ungekuwa hula hivyo hivyo. Lakini ukichunguza sasa, maustadhi wamekuwa wakali, darsa zimekuwa moto, tangia motoni, inna jahannama kanat mirsada. Kwa sababu gani? Hakuna kitu mfukoni. Hakuna tena darsa za pepo, hakuna tena darsa za raha, hakuna tena darsa za mawadda nini, hakuna kitu. Ndio hiyo. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hali ni hiyo na mke hali ni hiyo. Sasa kumekuwa mzozano katika familia, hamjui mtakula nini. Ukitoka msikitini mbalaa, ukirudi nyumbani ni balwa, imekuwa dhiki baada ya dhiki. Jambo lingine, baada ya kuwa umemwangalia uzuri, umeangalia mali yake, jambo la pili, angalia uzuri wake, angalia uzuri wa yule mwanamke. Haya mambo lao yatapatikana, sijui kama kuna mzazi atakataa binti. Unapompeleka binti nyumbani, ukiona mamako amemkataa ama babako, ujue katika haya mambo manne kumekosekana moja. Ukampeleka binti mwenye pesa, sijui kama kuna mzazi atamregesha binti kwao kuna pesa. La pili, jamaliha, uzuri wake. Usende ukaokota tu mtoto kiletwa pale akifuatana na maami, waona haya kusema huyu ni mtoto wa ndugu yetu, mesie kabisa. La, tafuta binti ambaye kwamba ni mzuri, umbile lake, tabia yake, binti ambaye kwamba tuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ukimwangalia basi kia raha, sura, mato, na kila mtu ana kitu ambacho kwamba akipenda yeye.
Na ukiona na hapa ndo katokea mushkilati. Wazazi pia lao wangekuwa wajua wanazozipenda watoto wao, ingekuwa barobaro ana hamu ataka kujua mamake wapenda nini, na mama naye ana hamu kujua mwanaye apenda nini. Hii kuzozana imetokea kwa sababu na wazazi nao hawajui anachokipenda mwanaye. Mzazi atamletea binti mwanaye, wakati mwanaye huyo binti hata hamfikiri kama. Kila mtu ana jamali yake. Kuna mwingine mwanamke akiwa mweusi ndio yaona ni uzuri wake. Kuna mwingine apenda mweupe, kuna mwingine apenda mwanamke mwenye kumuoa awe ana nywele nyeupe, kuna mwingine apenda mwanamke awe ana kope nyeupe, kuna mwingine apenda mwanamke mwenyewe ana makengeza, kuna mwingine apenda mwanamke awe mwenyewe kiguru. Kila mtu ana uzuri wake. Mwingine apenda mwanamke awe guu lake mwenyewe ana shida, ambebe mwenyewe, amweke kwenye kigari, amuinue. Hii ni mahaba, kila mtu Mwenyezi Mungu amemtengezea anavyotaka yeye. Mwangalie mwanao apenda binti aina gani, na wewe kijana angalia mama uzuri wake, waangalia kitu gani. Kuna wengine apenda weupe, kuna wengine apenda weusi, kuna wengine apenda mnene na mwingine apenda mwembamba. Wewe mzazi mwanao apenda mnene, umemletea mwembamba, ndio pale atakwambia mimi fulana simtaki. Tukisha kuangalia uzuri wake, tukiangalia na pesa zake, kisha tukiangalia na nasaba yake. Nasaba ikipatikana nasaba mzuri, hawa ni watu fulani, hawa ni ahlul baiti, hawa ni nasaba ya mashekhe, hawa ni nasaba ya wanazuoni, hii ni nasaba ya wanasiasa ambao kwamba wanaufahamu, hii ni nasaba ya maprofesa. Na jambo la mwisho, angalia dini, na dini ndio muhimu. Yakipatikana haya mambo manne katika kuoa kwako na kutaka kwako, basi mzazi hatokataa wala yule kijana hatokataa. Wewe ambaye kwamba wataka kwenda kutukua mke bila ya kutaguliwa na mzazi, kaangalia haya mambo matatu. Ewe barobaro ambaye kwamba wataka kuoa bila mzazi wako kukutagulia ama bila mzazi wako kukosana na wewe, angalia haya mambo matatu, yakusanye yote. Tafuta, kusanya uzuri, kusanya pesa, kusanya nasaba, kusanya dini. Mwanamke akiwa na dini, na mwanamke akiwa na pesa, na mwanamke akiwa na uzuri, na mwanamke akiwa ana nasaba, hakuna mzazi atamkataa mwanamke kama huyo. Na wewe mzazi ambaye kwamba wataka kumtagulia mwanao, mtagulia hivi vitu vinne. Atasema he wallah, Fatima ni mzuri, lakini mamangu amemtagulia Mariam, namuona Mariam ni mzungu hata humshinda Fatima, mmeridhika yama. Lakini sasa wewe umekwenda umepokonya moja katika hizi zinne, nasaba, uzuri, ama dini, ama pesa. Hapa ndo hutokea mushkilati. Jambo lingine ambapo kwamba tutakuangalia, tusisingizie kupenda wale mabarobaro ambao kwamba wataka kuoa. Sababu nyingine tupokuwa tukifuatilia haya, nisameheni alfaqir, nimefuatilia kwa hao mabarobaro walioata. Ukitaka kujua mambo haya, angalia wale walioata, usiangalie wale ambao kwamba wataka kuoa. Manake litakuja swali, basi nyinyi mumeoa ama nyinyi kadhaa. La, tuangalie wale walioata ndio utapata habari kama hizi. Kupenda hukuzaliwa na ule ulompenda. Wewe ukija duniani umekuja wewe tu. Hukuja na mahaba wala hukuja na jina la fulana binti fulana kwamba fulani wewe mpende. La, ukija umekuja wewe mpaka umebalighi, hujui kupenda nini, mpaka umemuona katika yale mambo manne. Rubama ulimuona, ukimuona akatabasamu, alafu na wewe ukatabasamu, ukamsalimia na yeye akajibu salamu, ukamwambia vipi hali, na yeye akakwambia si jambo, ukamwambia mzuri, akakwambia shukran. Basi tuonane wapi? Tuonane pale kadhaa, kula askirimu na kachiri, ndio mkapendana. Hayo pia yawezekana baada ya kuwa wewe umemuoa. Muoe mke, ukishamuoa kamwangalie, ukimwangalia atatabasamu na wewe tabasamu, mwanza mahaba. Siku ile baada ya kuoa mwaweza kuanzisha ile ile protocols ambayo kwamba umeianzisha kabla ya uhalali, ndio hiyo hiyo protocol waweza ianzisha baada ya uhalali. Umeletewa mke, mwangalie, atatabasamu na wewe tabasamu, msalimie salamu alaikum, na yeye atasema wa alaikum salam. Mwambie vipi hali, si jambo, mamako nani? Mamangu, tuseme humjui kabisa hata mamake, mamangu fulana, watoka wapi? Malindi, Mombasa. Naam.
Mkizungumza pale ndio mtakuja mpendane. Sababu ya watu kuoana ni ipatikane mawadda na rahma. Si kwanza ipatikane mawadda kisha ndio ije nikaha. Kwanza ni nikaha, kisha ipatikane mawadda, kisha ndio ipatikane rahma, alafu ndiye iwe ni kuketi milele. Kwa sababu tukiangalia ndoa, tusiangalie starehe peke yake. Ndoa ni kustahimiliana. Waweza ukaoa mke leo leo, leo leo mke akafanya wazimu, utamwacha, utasema mimi simtaki tena. Wewe ukamuoa mke leo leo ukaambia huyu mke wako ana maradhi ya sukari, hafai tena kula vitu vya sukari, nyumbani hampiki tena pilau, hampiki tena biriani na kadhalika, chai haitiwi tena sukari. Wewe ukamuoa mke leo leo ukaambiwa mke ana maradhi ya figo, baadaye baada ya kumuoa ikabidi wewe mume uliomuoa sasa utoe figo yako umpatie yeye. Kama haya hayakupatikana, lengo lako haikuwa mawadda na rahma, haya yatakuja. Ndo pale umemuoa mke wewe kwa sababu mshikane mikono, mwende wapi, mrudi wapi, halafu baadaye amekuwa mnene, amekuwa mzito, yamekosekana haya, ndo pale utokea mushkilati ukasema mimi simtaki tena. Utahesabu wake wewe maishani mwako yote, maisha yote wewe utahesabu wake. Kwa sababu gani? Hukujua lengo la nikaha wala hukufuata hizi sababu. Sababu si kutaguliwa mke wala sababu si kutagua mke. Sababu sisi hatutaki kufuata zile hali ambazo kwamba Uislamu umeweka. Umempenda binti, ushaonana naye, ushazungumza naye kabla ya kumuoa, watarajia ukimuoa kuwe kuna nini kingine cha ziada? La, kwa sababu nyoyo ya binadamu ni nyoyo ambayo kwamba ni kuchoka. Binadamu hawezi kupenda kitu siku zote. Angalia tu wewe ukaalikwa nikaha siku tatu wewe wala biriani, siku ya nne utasema mimi sipendi biriani. Sasa lengo tuangalie ni lengo. Lengo ni kuzalia watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ya kiyama ni ubahi, najifakhiri kwamba mimi nina umma ambao kwamba wameshika bendera ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, watu ambao kwamba wameswali, watu ambao kwamba wamefanya ibada, watu ambao kwamba wamesoma. Iwe malengo yetu ni haya tunapokwenda kuoa, iwe lengo mimi nataka kuoa kuzaa mwanachuoni, nataka kuoa kuzaa shekhe, nataka kuoa nizae mtu ambaye kwamba atampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuja kutetea dini ya Kiislamu na mambo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutapokuwa na lengo kama hili, basi pale utakapoletewa mke na mzazi itakuwa wewe huna mushkilati tena. Kwa sababu gani? Lengo lako wewe ni lengo la kuendeleza dini ya Kiislamu na kuzaliwa mwanamume. Na wewe mzazi ukiona bwanao amekuletea binti, mtoto wa kiume amekuletea binti, na ule binti hukumpenda, ujue hana makosa, makosa ametoka kwako. Manake mtoto vile uleavyo ndivyo atakavyokuwa. Samaki mpatilize angali mbiti, na udongo hupatilizwa ungali maji maji. Ikiwa umemwona mwanao amekwenda kutukua binti wa maklabu, ujue wewe ndio ulikuwa huna haraka kumuonesha kwamba klabu hakuna maana. Ukiona mwanao amekwenda kutakua binti ambaye kwamba hajistiri, amekuja kuona kwenye familia yenu kwamba hakuna faida ya sitara. Ukimwona mwanao amekuja na binti ambaye kwamba haswali, ujue ameyaona nyumbani, ama wewe kama mzazi hukumuonesha halawa ya swala, ndio maana naye akaleta binti ambaye kwamba haswali. Lakini lao tungewatia watoto mahaba kwamba mwanamke mwenye heshima ataikana awe kadhaa, ukamkuza mwanao kwa dini, basi tarajia mwanao atakuletea binti ambaye kwamba wewe mwenyewe utaridhika, wala hutofanya mujadalati wowote, hutokuwa una munazaati wowote baina wewe na mwanao. Ukiona mwanao amekuja na mtu ambaye kwamba si fikra zako, ni kwa sababu hukuziweka fikra zako na kumwelezea mwanao atakikana awe na binti gani, ama wewe wampenda mtu gani. Ukiona mwanao amefikia umri wa kuoa, yatakana wewe sasa uwe karibu na ule mwana, tekana mwe pamoja, mwanze kusaidiana fikra, mwanze kujuana kitu gani ambapo kwamba twapenda, nyote mupende kwa pamoja. Ukimsikia mwanao asema, mwangalie kila mwana rubama na mtu ambaye kwamba amemtiliania kumuoa, mwangalie, mwanangu binti fulani, basi ukimwona labda yule binti tabia zake sizo, na wewe mzazi wajua mwanao ashampenda huyo, hawezi kumbadilisha, nenda kafanye kazi ya kumbadilisha yule binti. Sasa umejua kwamba amemtaka Mariam, Mariam haswali, Mariam hatoi sadaka, Mariam hajistiri. Sasa wewe kuwa karibu na yule binti, umwanze kumfanya apende kuswali, apende kujistiri kabla hajaingia kwenye ndoa. Maana baada ya kuingia kwenye ndoa huwezi tena kumrekebisha binti kama huyo.
Lakini akijua kwamba mimi nataka kuolewa na fulani na mamake fulani yuko karibu na mimi, lazima atakuwa akitii mambo yako ili ampate yule mwanao. Hii ndio fursa dhahabia, hii ndio golden chance, ambapo kwamba golden chance never come twice. Patiliza hapo wewe kumjenga yule binti ambaye kwamba ni wa kuolewa na mwanao. Tukiangalia masaili kama haya, tutaona kwamba Uislamu haukuharibu katika mambo ya ndoa na wala Uislamu haukudhulumu mtu katika ndoa. Ewe ule ambaye kwamba umetaguliwa mke, basi ujue hakuna kilichotaguliwa kilokuwa kibovu isipokuwa Mwenyezi Mungu hujalia kheri. Kama sio ulomtaka, shukuru, utamzaa mzuri ambaye kwamba utampenda. Si lazima kumpenda mke, penda wana akizaliwa. Na wewe ambaye kwamba wataka kwenda kutagua, hakikisha umetagua mambo manne. La utatagua hayo mambo manne, uzuri na pesa na nasaba na dini, ambapo kwamba Mtume asema ukitagua dini ndio basi mikono yako yameshakufaidi, ndio ushashinda wewe. Hakuna mzazi atakataa jambo kama hilo. Tushikeni mambo haya, tuyashike katika mwaka mpya kama huu, manake mambo yamebadilika. Ni nasaha hii ilikuwa tumetoa baada ya kukusanya fikra za watu, mawazo ya watu, tukakaa mwaka mpya tukaona tuangalie uchache wa mchango wetu. Wala sisi sikuwa ni wajuzi katika masaili haya, la, kuna wajuzi zaidi, lakini hizi ni fikra kama mabarobaro, twasaidiana kuangalia ni mke gani ambaye kwamba wewe wafaa kumuoa na ni mke gani mzazi afaa kukutagulia, na wewe ikiwa umetaka kujitagulia mwenyewe kumpelekea mzazi, ni mke gani atakana yule mzazi amkubali. Na mzazi ukitaka mke unayemtaka wewe, utamfanya vipi mwanao amtake yule mke unayemtaka wewe? Haya masaili Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atutilie fungu letu tupate khairati ndani yake, tukutane na Mwenyezi Mungu akiwa ameridhika na sisi. Mwenyezi Mungu ajalie uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa kufungukiwa kwetu, uwe ni mwaka wa kusamehewa madhambi yetu, uwe ni mwaka ambaye kwamba hajaoa iwe ni mwaka wake wa kuoa, na ikiwa yule ambaye kwamba ataka kuongeza iwe ni mwaka wake wa kuongeza, na ikiwa yule ambaye kwamba ataka kuata iwe Mwenyezi Mungu amjalie kwenye mwaka huu isiwe ni hijra, asiweze kuata, akae na mke wake vizuri, mke wake badilike. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Maasalam.